Given by Ndakwa a little bit later. But now we go to the coast region in Kilifi, where we cross over there, where Harrison Kombe of the Orange Democratic Movement has been declared the winner of the Magarini parliamentary by-election after securing 17,909 votes. He defeated his closest challenger, Stanley Kenga of the Democratic Change Party, DCP, who received 8,907 votes.
Well, that is the convoy of the MP-elect Harrison Kombe of ODM, who just emerged as the winner for the Magarini by-elections by garnering 17,909 votes against his closest rival, that is Stanley Kenga of DCP, who got 8,907. And as you can see, he is being flanked by other party supporters and also the governor for Kilifi, that is Gideon Mung'aro, and Abdulswamad Sharif Nassir of Mombasa, who happens to be also the deputy party leader of ODM. It is a jubilation by the residents and supporters and the electorate from the entire constituency who've also been waiting here at the Mapimo Tallying Center at the Mapimo Vocational Training Center. I just want to grab some people here, then just get some of the reactions concerning this win. Hujambo mzee, wanakuita nani? Naomba nikushikie.
Naitwa David Katanamasha.
Naam, Katana Masha, wewe ni mpigaji kura wa Magarini.
Mimi naam.
Hisia zako kuhusiana na uchaguzi huu kwa jumla?
Huu uchaguzi umekuwa mgumu kiasi, lakini tunashukuru Mungu.
Naam.
Tumethibitisha kwamba tulikuwa tumemchagua Kombe 2022.
Naam. Na saizi kitu gani kinaendelea? Naona ni sherehe, maandamano.
Tunasherehekea maana tumepiga vita na tumeshinda.
Naam.
Naam.
Haya, shukrani. Wacha niongee na huyu jamaa pia, tupatie majina yako na hisia zako kuhusiana na labda ushindi huu wa Harrison Kombe.
My name is Oswa Muredhi. Nimefurahia kwa ODM. ODM leo imeshinda leo. Nimesikia raha kwa kuwini ODM kiti chetu cha nyumbani. Shukrani.
Okay.
Kwa majina naitwa Gabriel Mwanjole na nashukuru tume hii ya IEBC imeweza kutupatia mshindi na tunajivunia kupata mshindi. Harry Kombe tunamuomba akaweze kutupatia kazi vijana, akatupatia ajira, akaongeze mashule, aongeze tupate madawa.
Lakini kuna shida moja, nyinyi nikiwaona hivi ni vijana. Lakini kujitokeza kwa vijana kumekuwa chini mno. Wapigaji kura ambao wamejitokeza ni 34% pekee, lakini wanasema vijana hawajajitokeza. Mzigo huu umeachiwa kina mama. Ni kwa nini hamjajitokeza kupiga kura?
Labda niseme tu ni baadhi ya vijana ambao hawakujitokeza, lakini kwa uhakika kabisa jana baadhi ya watu kama mimi na kijana mwenzangu tulikuwa pamoja pale na tumekuwa hapo mpaka tukahakikisha kwamba majibu yametoka na tunajivunia kupata majibu hayo.
Nashukuru, naona jamaa ashachoka, unataka kukimbia kwenda sherehe. Sogea karibu hapa, majina yako?
Jina langu naitwa Fikiri Kombe.
Naam.
Mimi ni mkaaji wa hapa Gongoni.
Naam.
Na nimepiga kura, nimefanya bidii sana kwa kampeni za Harry Kombe kwa sababu nataka kumpatia ukuu baba, hata kama kula alikoenda, lakini tunamkumbuka kwa hizi kampeni ndogo ambazo zimefanyika hapa Magarini.
Naam. Naam. Tueleze kuanzia hiyo jana hali imekuwaje, unaonaje shughuli zoezi zima ilikuwaje?
Lile zoezi lilikuwa zuri sana, zoezi halikuwa na shida, ni mahali padogo tu kumekuwa na shida, lakini zote zikatulia na kura ikaendelea vizuri mpaka tukamaliza vizuri.
But the Kombe team led by the Kilifi Governor Gideon Mung'aro and also Mombasa Governor Abdulswamad Nassir. Just behind me, the person is seeing there that those are two, Harrison Kombe and also the Kilifi Governor Gideon Mung'aro. What I've been told is that from here they'll be having a road show in the entire constituency of Magarini towards Marereni. And we'll just be here to make sure that we brought to you the entire celebrations, the entire party from here until maybe the last point. We've been here for almost 3 days, making sure that we've gathered all stories and brought to you what matters most during this entire exercise. But for now, it's back to you in studio.